Mambo ni mengi. Doni. Vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Lina.
Mambo
Poa, uko vizuri?
fresh kabisa.
Upo kwenye chai ya Paula leo.
Kama kawa.
Umeamini kama ndoa?
Nimeamini babangu.
Eti Hujashawishika.
Ay. Nimeshawishika.
Lakini
Ndo tumekuja sasa kuchukua na sisi vibaraka baraka. Yawezekana tukitoka hapa na sisi.
Doni, hivi kwenye ndoa yako umekaa miaka mingapi?
Jamani, ndoa yangu si niko naye mpaka leo tuna miaka 3.
Miaka 3. Paula akaja hapa akasema yeye mume wake hamposti ng'ona wala hamtagi, anawajua wana Insta. Nikasema ni mambo ya Masha haya. Aliolewa naye hajai kutagi. Hivi mnaogopa nini?
Mwali amekuwa, mwali make niliongea naye, nilimwambia kabisa make mimi ni somo yake. Somo ya Paula ndo mimi hapa. Nilimwambia kabisa mwali wangu unaingia kwenye ndoa, lakini sasa hivi hatutaki yale mambo ya kujifanya si unamchukua bwana unamweka Instagram, ile sio kupendana. Mapenzi mimi nawaambiaga kila siku bwana, mambo naonyeshaga meupe tu kama sanda, sifanyagi mambo meusi kama mkaa. Mwanamume hutaki kumweka mtandaoni sababu kuna wale maraga nani, wale makambale wako kwenye maji wamekaa midomo, wasubia visamaki vidogo vikipita fanya au. Unasikia mume tena hauna, hauko naye. Sasa haya mambo tena hauko naye sasa inahusu. Hata simtagi wala simpostie. Nimependa kweli mwali amekuwa.
Amekuonesha picha ya mume wake Paula.
Mimi mume wake namjua, sio kumuonesha tu, nimemuona na namjua vizuri tu.
Pambe sio pambe.
Bwana pambe kiukweli kwa bwana hapa ulo.
Oda ya maana.
We oda maana nimeipenda. Oda ameitandika vizuri.
Lina, hivi zishakuja ndoa ngapi ukasema mimi bado kwanza nakula ujana?
Nyingi tu, lakini sio kwamba nilikuwa nasema kwa sababu ya kula ujana. Ila nilikuwa naangalia huyu mtu sahihi. Umeelewa? Kwa sababu unaweza ukatangaziwa ndoa ukafurahi tu ukakurupuka, halafu ukaenda kwa akakukuta.
Kwa hiyo unamshauri nini mdogo wako Paula?
Akatulie kwenye ndoa yake. Mimi kama Lina niko happy ya na kupata tu nafasi ya kuja kushuhudia tayari kwangu ni baraka tosha. Kwa hiyo all the best dada Pau.
Tumeanza ndoa, tuko leo kwenye chai, tunafunga kidogo Ramadhani, watu wanaenda honeymoon, tunarudi na reception. Hebu niambie Lina, hapa watu wanakuangalia kwenye reception unaahidi shilingi ngapi?
Baba. Yani imbobo.
Ilibobo.
Imbobo.
Basi sawa. Doni sio shida zako. Wewe mwamala shilingi ngapi kwenye ndoa?
Kiukweli nitatoa milioni bila shida ya lazima nitoe.
Milioni. Eti.
So Paula ameweza.
Kwa hiyo Paula kaweza hajaweza? Aweza.
Hii pambe hii ameifanya kabisa.
Kweli?
Mtoto hana mashengesha, hana mbaa, hana do. Mambo yake meupe kama sanda, hajafanya mambo meusi kama mkaa.
Basi sawa, nisiwachoshe, twendeni ndani tukamsubirie Paula, tunywe chai, tucheze, tufurahi, tuondoke zetu nyumbani.